Direct. Serikali ambayo haijali watu yake, haijali kabisa. Mimi hapa nawajua viongozi wenu wote. Gavana wenu Mung'aro namjua na mheshimu. Kuna mama anaitwa Aisha Jumwa na mheshimu, alikuwa kama huyu mama Gacheri one time. Aisha Jumwa mwenyewe alitupwa kiholela akatolewa waziri, sijui akapatiwa nini, sijui ako wapi sasa siku hizi. Yaani ajali viongozi wenu na hao wote. Amina Mnazi tulikuwa na yeye katika ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee, na mheshimu. Hao wote kisirisiri wanajua mahali Kalonzo yuko, ndio serikali inakuja. Hao wote wako njiani, wote hawako njiani. Lakini kwa sasa tunamwalika gavana wenu awaletee chakula. Akileta hiyo chakula, we wacha we bwana, unaniharibia mafikira yangu we. Kwa hivyo ni kijana tu, ni mkereketwa sugu. Unajua mkereketwa sugu? Huyu ni sugu huyu. Kwa hivyo basi tukiheshimu hayo, msiwe na hoja, mkienda pesa zikija mkule. Hizo ni pesa zenu. Mnajua ni zenu? Wangapi wanajua ni pesa zenu? Kwa hivyo mkule hiyo pesa. Juzi Ruto amekaa siku 4 huko Kitui. Watu waliletwa kwa mabasi wangeni 12,000, wakapatiwa kila mtu shilingi 7,000, wakafanywa short change. Kwingine analipa 10,000. Alipofika huko Ukambani akaona hao Wakamba ni watu hivi hivi, aha, kuonyesha kwamba na wajui wale wetu werefu zaidi ni Wakamba. Si hata huko kwenu kuna wengine? Si wengine wako huko wengi Wakamba. Kuna shida, kuna baina ya Mkamba na Mgiriama. Si ni jamii moja? Unasikia Ngala wa Kitui huko. Ngala Katana Ngala rafiki yangu. Hawa ni jamii moja. Kwa hivyo nyinyi hizi pesa zenu ambazo zinatumika vibaya zikija kuleni na kisha baadaye mpigie mheshimiwa kura. Wangapi watafanya hivyo? Na msije mkaangalia chini hata usikie aibu ama nini, hapana. Mwambie umeleta 500, hiyo haitoshi, kwenda leta ingine. Lakini baadaye unasema one term, one harambee. Mnataka kusikia sauti ya mbunge wenu ambaye alishinda. Ni vile tu koti kuu haingeweza kusema wewe umeshindwa, wewe chukua. Hapana, ni lazima murudi kwa raia. Ndio sasa mfanye jambo la haki, hata vizazi vijavyo vitajua watu wa Magarini mlifanya jambo la busara. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu sana, na kama kuna viongozi loko hapo wanaweza kuwatambua. Tumpigie makofi Mheshimiwa Kenga. Thank you.
Basi Mheshimiwa kiongozi wetu wa chama cha Wiper, Mheshimiwa kiongozi wetu wa chama cha DAP, Mheshimiwa naibu kiongozi wa chama cha DCP, wananchi wote wa Garashi, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Asalamu alaikum. Basi leo tukiwa hapa, naomba kuchukua nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Pili, ni washukuru nyinyi wananchi kwa kujitokeza kwa wingi ili tupate nafasi ya kuzungumza. Nataka niseme kwamba shukrani sana kwa kusimama na mimi mwaka ule wa 2022. Wale wakora baada ya nyinyi kufanya maamuzi wakajitokeza na kuweza kuiba ushindi wetu, na ushindi huu ni kwa ajili ya wana Magarini.